Ila wakati mshambuliaji wote ni kama hii ni motivation. Ukipata kizuri, wakati wengi ni kama niseme ukifanikiwa unapata milioni 1 kwa maisha yako, ulikuwa hujawahi pata milioni 1, itakupa nguvu utafute hela ya kuzidi. Hakuna siku hata utasemaga eti hivi hii inatosha. Hata na hela yenyewe haiwezi katosha moto, hata akiwa na bilioni utasikia tu bado angali anatafutisha. Sasa kwangu mimi, kwa sababu ni kazi yangu na takiwa nifunge mabao, kazi yangu ni kufunga mabao. Hamna kingine, sijui kupasia, sijui kufanya michezo kwa hapana. Wanahitaji mimi nifunge mabao. Sasa nikifanikiwa kufunga mabao mengi, hii inanimotivate, natuma tena niongeze bidii, nifanye nguvu sana tena nizidishe nilivyofanya msimu uliopita.
Goli 45 kwa miaka miwili sio jambo dogo. Unadhani pia udhaifu uko kwa walinzi wanaokukaba wewe au wewe ni bora?
Siwezi sema eti mimi ni bora kwa sababu hii mchezo ndio maana naona wanaita game of football. Tuna enjoy na goli lote linapatikana kwa sababu ya kosa. Haingekuwa makosa hatungekuwa tunafanikiwa, hata mchezo ungekuwa tu hauna, nisemaje, hatungekuwa tunaona hiyo raha ya kitu wanaita football. Ndio maana hata ukuwe uko bora utafanya kosa. Mimi nikiwa mshambuliaji naweza nikakosa bao tena ya uwazi. Ule akiwa defender anaweza akakosea tu kidogo tu, lakini mshambuliaji akiwa tayari anaweka ndani. Sa kwa hiyo ukisema eti defender atakuwa anajiandaa huu msimu ujao lazima nikuwe na defend wasinifunge bao fulani. Kila mtu anakuwa na target yake. Alafu na mimi nasema washanizoea hivi, wanajua nafanya hivi, bora nibadilishe kitu kingine niongeze hivyo tu. Ndo maana football inakuwa na utamu hivyo, watu wana enjoy. Sawa, akili ndo lazima tutumie kuliko nguvu sana.
Msimu uliopita umefunga goli 22, lakini katika mechi za mwisho hukupata nafasi ya kutosha. Unadhani ungepata nafasi ya kutosha ungefunga zaidi ya magoli uliofunga?
Mi kwangu naweza sema ndo mipango ya Mungu, kwa sababu si wote hatuwezi jua kinachotokea mbele. Unaweza ukasema eti mi hapa na okay, na lazima nifunge hizi bao, inatokea haujaumia haujakuwa kitu, lakini haufanikiwe hata kuhusu mabao, unakuwa tu au haupate chance ya kucheza au kocha mwenyewe anakupumzikisha hivi, hauwezi ukasema eti kwa nini sicheze, kwa sababu mpira kawaida, hata mwenzako akiwa nje wakimweka ndani, naye ni mchezaji kwa sababu iko na mkataba. Sa kwa hiyo si atujuage kinachotokea mbele, labda hiyo ndo Mungu alikuwa amenipangia kama utaishia hapo kwa 22.
Sasa hivi Simba ina maingizo mapya ya wachezaji wengi kwenye position yako. Unategemea ushindani wa aina gani kwenye msimu ujao?
Ndio hivyo, kila mtu atafanya mazoezi kwa sababu hivi tunataanza msimu mpya, hamna mtu anasema eti ana nafasi yake eti aisha pata nafasi. Kwa sasa hivi ni pre-season, tukianza mazoezi kocha mwenyewe ataona nani anastahili kuanza, na hata wakianzisha mwingine, lakini muhimu ni kitu moja, timu ifanikiwe. Ndio maana inakuwa timu, ndio maana wanaiweka kama timu, kwa sababu kitu kia muhimu mafanikio ya klabu, sio ya mchezaji binafsi.
Mnakwenda Arusha kwenye mchezo wa fainali ambao ni ufunguzi wa ligi ya msimu ujao. Matarajio yako au mategemeo yako kuelekea mchezo huu ni nini?
Singependa kuongelea sana huyo mchezo kwa sababu kwa sasa hivi tuko kwenye pre-season, tunajiandaa. Hii yote ni mipango ya kocha, ndiye anajua kila kitu hivi mipango yake. Singependa sana kuiongelea kuhusu hiyo.
La mwisho, pacha wako wakati mnacheza Gor Mahia anahusishwa sana kuja Tanzania. Kwa nafasi yako na ulivyoona soka la Tanzania, unadhani ni mtu ambaye anastahili kuja Tanzania?
Mimi naisikia kwako kwa sababu hata mimi sijui.